Bungeni Leo inakuletea kwa muktasari yale yaliyojiri leo katika viunga vya bunge hapa mjini Dodoma. Ungana nami Benedict Msungu katika kipindi hiki maalum kama kilivyotayarishwa na Adam Luta kutoka Daily News Digital.
Mheshimiwa Spika, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi milioni 654 milioni 668 laki 2 na elfu 8 kwa matumizi ya fungu 69 ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Lakini tangu tumemaliza awamu ya kwanza ya kuhamisha watu kutoka Ngorongoro ni miezi 6. Mlikuja kwenye kamati mwezi wa pili na mwezi wa tatu mkasema mna mipango ya kutafuta fedha. Tumekaa miezi 6, fedha hazijapatikana. Kwa nini zoezi hili haliendelei? Sawa, umetuambia kwamba jambo hili lipo na halijabadilika, lakini haiwezekani kwa zoezi kubwa, kwa zoezi muhimu kama hili ambalo bunge hili tulilibariki, nchi hii imelikubali, linakwenda kuiokoa na kuinusuru eneo la hifadhi ya Ngorongoro, tukakaa miezi 6 tunasubiri. Tunasubiri nini miezi 6? Wananchi wale zaidi ya elfu, hizi kaya zaidi ya 1000 ziko tayari zinasubiri. Zinasubiri kwa muda gani?
Lakini tuna mtemi wetu anaitwa Fundikira ambapo ameoa katibu mkuu Abasi. Pale opposite na nyumba yake kuna mlima, Mheshimiwa Spika. Ule mlima kuna siku aliuziwa yule mzee. Sasa anakwenda kwenye ule mlima kwenye matambiko. Kila alipokuwa akikanyaga ardhi ule mlima, alama ya nyayo za miguu yake zinabaki. Ni jambo kubwa sana la kufikirisha. Unaweza ukafikiri kwa binadamu wa aina gani, lakini alikaa chini akapiga ngoma zake za matambiko, makalio yako pale na ile ngoma na fimbo vilitokea pale, havifutiki, viko pale. Kwa hiyo yote hiyo ni utalii mkubwa sana. Mimi namshangaa Dr. Abbas kwa kunyang'anya mke kwa sababu haututekelezei mambo yetu ya Tabora. Na hapa ni kwao kabisa na mke wake. Kwa hiyo tunaomba sana ili ni jambo kubwa la utalii na litekelezwe.
Siku moja nilimuona Waitara analia hapa, Mheshimiwa Waitara, na nikaona watu wanasema Kuria ametuzalilisha, na mimi nina asili hiyo. Kwanza ni kwa sababu huu labda viti vimefungwa na hizi mic, hasira ikikupanda Kikuria unachukua kitu chochote unasukuma mbele ili hasira yako ipumue. Kwa hiyo alipolia, alilia kabisa akiwa anapumua ili hasira zake ziishe. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, hebu utafute namna, labda tulikosea. Unajua tukikosea si vibaya kujikosoa. Hili jeshi la wanyamapori toka tumelitengeneza, hebu jaribu kuangalia kabla ya jeshi usu na sasa migogoro iko hapi, kwa sababu siamini huo mtaalamu mnaotumia kutengeneza hiyo jeshi kweli mnawatuma kwenda kupiga watu eh? Hebu mimi sielewi mbona majeshi mengine hayako hivyo, yana taratibu zake. Yaani hao imekuwa ni tatizo, mnatengeneza jeshi la kwenda kubaka dada zetu kweli? Hii haiwezekani, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, nina records. Mimi nimekuwa ni mdau wa michezo na wewe umekuwa mwanasheria kwenye mpira wetu Tanzania. Unajua kabisa timu inapofanya vizuri na watu wanaongezeka kwenye kuisupport, na inapofanya vibaya na watu wanatoweka. Sasa mnavyoenda kutafuta hizi timu, kama mnatafuta ni timu kama ni Manchester, kama ni Real Madrid, kama ni PSG ni nini, ninaomba Mheshimiwa Waziri usiingie mkenge wa kutafuta timu ndogo ndogo zikazama na utalii wetu. Kwa sababu gani Mheshimiwa Waziri? Nimejifunza sana hilo kupitia Sunderland.
Wa bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii unatarajiwa kujadiliwa na wabunge kwa siku mbili baada ya hii leo waziri mwenye dhamana wasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Na huo ndio ulikuwa muktasari wa Bungeni Leo. Kwa niaba ya mwenzangu Adam Luta, mimi ni Benedict Msungu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.